Alituambia anataka kuingia Illuminati.
Eh,
Sasa sisi tukamock kwamba ni maagent wa Illuminati, tukamwambia kwamba atoe familia yake, akakubali kutoa watoto ndugu zake 11 na kukatwa miguu na kuwekwa mabuu kwenye kichwa.
eh, ah, eh,
Lakini as the conversation was going on, tukarealize kwamba
He needs help.
eh,
he needs a lot of help, na tukaamua kwamba tukupigie kama Mr. T kwa sababu hayuko peke yake.
eh,
Ni vijana wengi ambao wako so desperate ambao wanaweza kufanya chochote ili wapate hela. So Mr. T, the floor is yours, bro.
ni kweli. Ya kwanza ni vizuri kuelewa kuna kikundi kinaitwa Illuminati.
Naam.
Kwa kawaida hiyo jina Illuminati inamaanisha illuminated.
Mm.
Ni watu wenye elimu fulani ya kiwango cha juu sana, na Illuminati huwezi join tu hivyo.
Naam.
Illuminati lazima mtu akupeleke, manake hiyo Illuminati ni branch ya Freemason.
Mm.
Kwa hivyo wanatafuta watu wenye umaarufu fulani, vipawa fulani, gifts fulani na elimu fulani. So kumekuwa na deception, manake kuna Illuminati na kuna Satanism.
Naam.
Mm.
Sasa Illuminati ni watu ambao ajenda yao kubwa ni control. So pale utakuta kuna wasomi, kuna watu ambao ni wakubwa sana duniani nzima ambao wana control mabiashara na wana control vitu kubwa.
Naam.
Katika ile meza ya transactions, Illuminati wakupeangi pesa. Illuminati wanakupatia network na umaarufu, lakini lazima mimi kama mwimbaji nikiingia, lazima nikuwe na kipawa cha uimbaji.
Mm.
Kwa hivyo sio system ya kutoa watu katika umaskini.
Yeah, sure.
So kwa hivyo mimi labda nilipata D shuleni, alafu sasa nasema nitajoin Illuminati nipate hela. Haiendi hivyo.
Uongo.
Lazima wanakuangalia mtu ambaye ako ndani, anaona huyu ni mtu ambaye atatusaidia. Wale ambao wamekuwa attempted ni watu kuja wanakuuliza, wanakuambia kile ambacho uko nacho tunaweza kipeleka next level.
Mm.
Labda ni kipawa fulani kama presenter hivi, unasikia we can make you a global sound. Tumeona kipawa chako Radio 47, so we can make you go global.
Naam. Naam.
So tunakuhitaji uingie ndani na ni secret society.
Mm. Yes.
So kafara na mambo ambayo inatolewa huko haufai kusema, manake ni secret society.
Naam.
Na sana sana hata kabla ufike kwa labda level ya kutoa watu kama kafara, huku mwanzo mwanzo inakuanga tu basic initiation. Hata kwanza Freemasons wanapenda sana ukiwa na imani fulani, manake they build on it.
Mm.
Lakini tunapoingia kwa Satanism, sasa Satanism unakuta wako na vitu zinaitwa cults,
Naam.
Mm.
na kila cult inakuanga connected na zile nguvu ambazo natafuta.
Naam.
So leo nikiingia Satanism naweza kuwa ninataka kitu inaitwa fedha. So kwa fedha nitaanza kupatiwa vitu zinaitwa money rituals, na zile money rituals hapo sasa ndio itaanza ku make demand ya kafara.
Mm.
So nitaambiwa ni aje, tunahitaji kafara ya mtu ambaye unampenda, na saa zingine sio wewe unachagua kafara itakayotolewa,
Aha. Da.
Mm.
Wanachagua wao.
au wenyewe ndo watakaochagua waseme sasa kile ambacho umeitisha tunataka 1 2 3, ili tuweze kuinvoke nguvu za giza ziweze kupatia power ili uweze ukapate hela.
All right.
We.
Lakini kitu watu hawajui, unapoingia katika Satanism una survive na system za makafara, na zile kafara ni very sensitive.
Mm.
Ati ya kwanza ukipoteza tu instruction moja, we mwenyewe unaweza uawa.
Mm.
Wa.
Ndio, ni kweli unaweza ambiwa utoe kafara ya mama yako, alafu ukae ni kama unapenda mama yako kuliko instruction. Instruction imetolewa, lazima utoe mama yako mzazi.
Na unatoa.
So ukidelay na ile deadline ipite, watavuka na wewe, manake sasa the realm of the demonic mapepo ni very strict.
Yeah.
Ya pili, wakati unatumia nguvu za giza mapepo ili kuweza kupata pesa, manake sasa wata instruct labda a certain spirit ikupatie umaarufu, ikupatie influence. Haikuangi ati sasa utaenda upate pesa uendelee na maisha. Maisha yako yote utakuwa mtumwa wa madhabahu fulani na kafara fulani.
No.
Yaani hauna maisha tena.
Perpetually lazima hauna maisha tena, na ndio maana utakuta
You conform to what they want.
ya kwanza wanatafuta kichwa, kitu ambacho unachokipenda ili waweze kutoa utu,
Mm.
Ndani yako.
na wakati wametoa utu wanakutumia kwa kazi yoyote ile.
We.
Na utakuta wengi ambao wametumia nguvu za giza, satanic rituals, kupata hela.
No.
Watu wanaendesha magari makubwa, lakini wazazi wao wanaangamia vijijini. Haezi hata mtumia hela.
Mm.
Nairobi ako huko anatutesa kwenye Instagram na warembo, lakini kwa sababu demand ya ile madhabahu
Naam.
Masharti.
ye masharti, si usaidia mtu, ibilisi akusaidia, usaidia mtu na
Naam.
We.
kusaidii bure, kuna kazi lazima utafanya.
Yes.
So wengi wanafikiria tu nitatoa watu wangu alafu ikuwe basi ni hivyo.
Uongo.
Unaweza enda uambiwe sasa, according to itikadi za hizi vitu, wanaweza jua unapenda ndoa na unapenda familia, wakwambia instruction ya kwanza kwa hii sheria ni usikawai oa na usikaipata mtoto. Remember, wanataka kutoa utu ili ukuwe a slave to their altar.
Yeah.
Yes.
Na wengi, manake maandiko inasema the work of the devil is to steal, to kill and to destroy. Wakati shetani amemalizana na wewe, kifo ndio mwisho.
Bosi wangu Pastor T, now the youth ambao wako desperate na wanataka kuingia, unaweza wapatia ushauri gani?
Yeah.
What's the alternative ambao unaweza fanya? Kwa sababu kwa mambo ni kwamba ndio sasa hivi life ni ngumu, life ni
Things are thick.
Ni kweli,
ngumu.
Unawaambiaje?
ni kweli. Mimi nitawaambia kuna vitu hazinunuliwi na hela.
Ndio.
Ya kwanza ni kitu inaitwa peace of mind.
Okay.
Nakumbuka kuna rafiki yangu aliingia katika hizo vitu, na kila saa 9 usiku alikuwa anafaa asimame mahali juu apige dua fulani.
Naam. Ndio.
Na kuna siku ameenda sherehe akasahau. Alipigiwa simu akaambiwa, "Brother, tuko mchezo hapa, lazima saa 9 uangalie moon upige dua."
Ehe.
Unasema alikuwa blend akitoka anapiga miondoko akasahau.
So akasahau bana, ako pale sherehe na marafiki. So ni vizuri kizazi kijue ya kwamba
Ehe. Naam.
Naam.
the most precious things can never be bought with money.
Yeah, sure.
True.
Kama price ya amani, kuwa tu at peace.
Naam.
Naam.
Ati umelala umeamuka, unatembea town, manake huwezi toka hawa watu.
Naam.
Once umejoin ni hivyo.
Kuna kijana nilikuwa natembea naye, alikuwa ananiambia ako na invisible mark, anatembea mjini hivyo, anamwambia wewe ulitutoka. Ilibidi sasa ikuwe ni process kubwa, mpaka saa hizi bado tumemficha, manake hawakuachi.
We?
You don't just go with the things of the enemy. Na yeye alikuwa amefanya
Yaani hapo mwisho wa siku ni kifo ndo amekuacha.
ni kifo, ni kifo. So ni kama tu kusign death sentence yako.
Okay.
Yeah. Na hii kitu tu ni kuangalia maisha, kujiambia man is good but man is not everything in this life.
Yes.
Yeah, kuna watu ambao wana
So vijana wajitume, waache ujinga wa kutaka vitu vya borere.
vijana wajitume, hata wajue shetani hapeani vitu vya bure. The price is too expensive.
Yeah.
The price, na hawezi mwaga damu ya mtu na ufikiria yako itakuwa iko sawa.
Uongo.
Itafika wakati kama itakurudia tu.
True story.
Utafika miaka 30 hauna peace, hauwezi lala, mapepo yanakushambulia,
Yeah.
Naam.
umeingia katika kafara, uelewi ni nini umejiingiza. So wacha tukue tu patient na maisha.
Yaani ni stress tu.
Exactly. Wajue kwamba it's a process. Manake wengine watafanywa wanawake hapa na ni wanaume.
Ni kweli ni process.
Yes.
Maisha ni kama kutunga binti mimba, hata uko impatient aje, lazima mtoto achukue miezi 9 kumea.
Where is the lie, Bosong? That's a very nice example. Mr. T, we thank you so much, bro, for talking to us.
Yeah. Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Haya.
Wow.
Wow. Cosmas.
Yes.
Umesikia?
Umesikia?
Yes.
Umesikia?
Umesikia Pastor T akitema madini? Ndugu yangu, hakuna njia rahisi ya kutengeza pesa isipokuwa hard work, and hard work pays. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Let's keep talking, boss wangu, ili mradi tuweze kujua utakuwa umefikia wapi. Sawa?
Okay, for now
In case of anything, ukihitaji msaada utuambie, tutajua venye tutakusaidia.
sasa
Naam.
kwa sasa usaidizi yenye nataka unisaidie,
Naam.
yani in life, so deal now, deal this minute, I'm just hopeless. So I don't know. So for now
Sijakuelewa bado Cosmas. Ebu sema unasemaje baba?
nasema
Naam.
yani in life sina hope tena.
Uko hopeless.
Bro, tuko hapa, ndio maana tumekupigia simu, tumechukua muda, tumekutafutia mtu, tuko hapa. Chochote unachohitaji kuongea, tuko hapa. Nambari ndio hiyo, tuma jumbe fupi, tutakupigia simu tuongee until you get into your right mind.
Exactly.
Hiyo ni sawa?
Ni sawa, lakini sioni.
Usieke lakini bosi wangu, let's keep on talking.
Let's have a conversation.
Let's keep on talking. Bosi wangu, tuzame kiasi.
Naam. Ndio.
They will be coming back to pick your opinion. Unanifahamu?
Yes.
Na kama kuna mtu ako na kazi, ako Bomet kijana huyu.
Ndio.
Kama kuna mtu ana kazi ya shamba, kazi ya duka, let's say M-Pesa ama employment yote ambayo haihitaji makaratasi, ongea nasi.
Unajua there's something amezungumza, amesema kwamba yuko kazi tayari. Yeye ni mkulima, analimia watu. Shida hakutuambia, je, shamba analolima ni shamba lao la familia ama ni shamba ambalo ameajiriwa? Ni vitu ambavyo tutakuwa tunamuuliza off mic, lakini kama una uwezo wa kumsaidia Cosmas, yuko Bomet, miaka 29, ana celebrate birthday yake 2nd of June. Anataka tumsaidie. Anataka kujoin Illuminati, lakini sisi we want to save a soul. Kabla apate mjanja amjanjue, tunataka tumsaidie tuweze kumtoa katika lindi la ukorofi, maanake huu ni ukorofi. So we coming back in a few.
Sad situation.
Na wewe pia kama uko kwenye same situation, ujue kwamba there is no easy way, lazima uifanyie kazi.